Habari za wasaa huu wapenzi watazamaji wa Talent TV. Hizi ni habari za saa kutoka hapa Talent TV. Jina langu Ali Swaleh, na taarifa ambazo tunazo miongoni mwazo ni mili 19 ajali ya ndege ya Ziwa Victoria yatambuliwa. RC Chalamila ataja majina, wamo marubani pia. Mili 19 ikiwa ni pamoja na wanafamilia wawili na mchina mmoja iliyopatikana kwenye eneo la ajali ya ndege ya abiria kwenye Ziwa Victoria karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba imetambuliwa. Atulinde Bitea na Anet Bitea, dada wa familia moja, walikuwa miongoni mwa watu 43 waliokuwa kwenye ndege ya Precision Air iliyopata ajali Jumapili asubuhi itokea jijini Dar es Salaam kwenda Mwanza kupitia Bukoba baada ya kuanguka mita 100 kabla ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba mjini mkoani Kagera. Rubani wa ndege Burundi Lubanga, ambaye amekuwa nahodha wa ndege kwa karibu miongoni miwili pia alifariki. Ajali hiyo ambayo ilielezwa kuwa msiba mkubwa na afisa mtendaji mkuu wa Precision Air Patrick Mwandi iliacha sekta ya usafiri wa anga chini na taifa likiwa na huzuni. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wote wametuma salamu zao za faraja kwa familia za waathirika wa ajali hiyo. Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila ametaja marehemu kuwa ni pamoja na Neema Faraja, Hanifa Hamza, Anet Kaya, Victoria Laurent, Saidi Malat Liagana, Iman Paul, Faraji Yusuf na Lin Zhang. Wengine ni Sauli Epimark, Zakaria Mlacha, Eurins Dhirangu, Mtani Jegere, Zaituni Shila, Dr. Alais Simwaga na afisa wa kwanza wa ndege hiyo Peter Odhiambo. Hakuna miili mingine iliyopatikana. Taarifa za awali zilieleza kuwa ajali hiyo ilitokana na hali mbaya ya hewa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesitisha shughuli zote za ndege katika uwanja wa ndege wa Bukoba kwa muda usiojulikana. Shirika la ndege la Air Tanzania pia limesitisha safari zake Jumapili kuelekea Bukoba. Timu ya wataalam kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA kwa sasa ipo mjini Bukoba kuchunguza tukio hilo. Hizo ndo habari za saa ambazo zimetufikia hapa Talent TV. Kwa habari zaidi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Asante.